Okay, mambo vipi bwana? Leo tumekuja kwenye chuo cha mafunzo na huku tumekuja kumtembelea moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana kwenye masuala ya action movie kutokea hapa Bongo. Anajulikana kama Agent Bavo. Na mimi nimevaa hii hapa, sijui anahitaje, lakini wao wenyewe wataniambia, ila nimevaa hii ili kujikinga na mimi nisije nikakutwa napigwa teke. Unajua eh? Bwana inakuwaje kwanza? Shwari ndugu yangu, wewe inakuwaje mzee wangu? Kama kaa.
Gudi gudi.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Bwana, kwanza tuko tunaona hapa mnapiga tizi na Agent Bavo, alafu analeta mateke mzee wangu ya nguvu. Kwanza ulikuwa umii mzee wangu?
Hamna kawaida.
Kweli?
Huwezi kuumia kwa sababu yeye mwenyewe anajua jinsi ya kumlinda mtu.
Okay. Bwana, na wewe unapigana kama yeye.
Ni moja kati ya wanafunzi wake.
Mmoja kati ya wanafunzi wake. Bwana nakubali. Hivi inaitwaje hii?
Ya, hii ni gadi ya kuzuia kichwa.
Okay. Head guard, tunaweza kusema ni head guard.
Head guard.
Okay. Bwana, fresh, kwa tupige mastori na Agent Bavo. Agent Bavo, inakuwaje mzee wangu?
Poa man.
Uko poa?
Fresh.
Za mazoezi?
Da, fresh mwanangu.
Watu tukikuona kwenye TV tofauti na ambavyo hapa tunakuona kwenye TV, tunakuona ni bonge la jitu mzee wangu. Vipi umepungua?
Hamna, ni kutokana na movie ambayo nafanya sasa hivi inahitaji nipungue. Kwa hiyo mimi napungua kutokana na movie na naongezeka pia kutokana na movie nasemaje. Yeah.
Bwana Agent Bavo, kwanza hongera, mimi nakufuatilia sana na wewe ni moja kati ya vijana ambao mnafanya vizuri sana na mmekuja kuibadilisha tasnia ya movies za action. Hongera kwa hilo.
Da, shukrani, shukrani.
Wapo wengi ambao walikuwa wanafanya kama ambacho nakifanya, wapo wakina J Blast, wapo wakina nani, lakini Agent Bavo amekuja katika generation hii na amefanya vitu kwa ukubwa. Tumemwona amefanya utofauti sana. Agent Bavo ni nani? Tunataka tumfahamu Agent Bavo.
Okay. Agent Bavo ni kijana mmoja mstaarabu sana, apendagi ugomvi.
Mbona umekimbilia huko?
Kwa sababu unajua naogopa na watu wengi wanakuwa wananihofia sana, lakini hii ni michezo kama michezo mingine. Kwa hiyo watu wasio wananiogopa. Yeah, kama hivyo. Kwa hiyo mimi kwa majina naitwa Jonathan Joans, ila jina la sanaa natumia Agent Bavo, na hii ni kutokana na raia wenyewe wamependa kunipa hilo jina. Yeah.
Sawa, una muda gani tangu umeanza kufanya hiki kitu?
Tangu nimefanya kusema kweli tangu nikiwa mdogo.
Kama umri gani hivi?
Nilikuwa darasa la pili.
La pili.
Yes, kwa hiyo nikawa nafanya michezo, sarakasi nini. Kwa hiyo sikuachaga ni mpaka umri huu, yes, acrobatic imefanya. Kwa hiyo na kipindi nafanya nikiwa mdogo, akili pia nilikuwa na malengo. Yeah, nilikuwa nafanya kwa sababu nikajua kwamba wengi tu unajua tukiwa wadogo tunakuwa tunafanyaga, lakini baadaye mtu anakuwa na malengo anaacha, si ndio? Lakini mimi nilikuwa na malengo na nilikuwa naamini ipo siku nitakuja kufanya movie kama hivi, lakini pia nahitaji kufanya movie kubwa zaidi ya hizi, ndio maana unaona muda wote niko mazoezi. Yeah.
Mimi natamani kujua, umeniambia kwamba wewe umeanza kufanya vitu tangu ukiwa darasa la pili. Unajua
Yaani kuna vitu unajua wazazi wetu zamani walikuwa wanaviamini, lakini ukivifanya, mfano kama ukiwa unacheza sarakasi unaona utavunjika, si unajua ile changamoto lazima ukutane nazo. Lakini pia nashukuru Mungu wazazi wangu mimi niwaelewa, wakaona mtoto anapenda hivi sana, maana unamkataza, utampiga, utamfanyaje, lakini bado yeye anaendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku wakaona okay, kwa tumwache afanye tuone. Yeah. Sikupata shida sana kwa sababu bi mkubwa ananisupport sana. Yeah.
ili niwe mzuri kama Agent Bavo na ili niwe na uwezo mkubwa wa kufanya kama kitu ambacho nafanya Agent Bavo, natakiwa nizingatie vitu gani?
Kuwa na nidhamu, lakini pia mazoezi sana. Yeah. Ukishakuwa na nidhamu na utafanya mazoezi na utafanikiwa.
Nidhamu kwenye nini yani? Hebu specify hapo.
Na nidhamu ambayo namaanisha mimi ni kutoka pale unapoishi, kwa mfano kwenye jamii, lakini pia ukija kwenye mazoezi, unajua mazoezi yetu haya mambo ya ngumi ngumi haya, ukiingia kuna misingi unafundishwa. Ukicheza ngumi kweli serious, huwezi kuwa mkorofi kwa sababu unakuwa unajua ni hatari sana. Yaani kwa sababu mtu ukimuona tu unaona huyu hapa nikifanya hivi hapa sana anazimia, hapa nafanyaje, hapa navunja. Kwa hiyo unakuwa unamuonea huruma ile, kwa hiyo unajikuta ile unakuwa na nidhamu yani. Lakini pia tunafundishwa nidhamu sana kwa sababu unaweza ukapigwa masingi, ukapigwa makofi, lakini ukawa mpole kwa sababu unajua ukianzisha balaa hapo nataka kuta mengine. Kwa hiyo ndio hivyo tunakuwa tunafundishwa nidhamu.
Kama nilivyosema hapo mwanzo, kitu ambacho nakifanya wewe sio Agent Bavo wa kwanza. Kuna watu walikuwa wanafanya, kuna kina J Blast nao pia walikuwa wanafanya action movie, wakina Seba walikuwa wanafanya action movie, lakini sasa hivi tumeona kuna kizazi chako wewe Agent Bavo, kina Tony Mkongo. Yeah, mnafanya vizuri zaidi. Unadhani watu wale wa mwanzo, ma legend ambao walikuwa wanafanya hichi kitu ambacho sasa hivi wanakifanya, kuna vitu gani walikuwa wanavimisi wao?
Naweza nikasema kwa upande wangu mimi nimekuwa nafuatilia sana mbele wanafanyaje.
Unasoma online unaona wanafanyaje, uangalia behind the scene unaona wanafanyaje. Na kwa hiyo kutokana kule unaona unajifunza, unaona yes, kwa sababu nataka nifike level zile pale, kwa hiyo nafanya kama wao. Sijajua braza zetu wa zamani walikuwa wanafanyaje, walikuwa wanafeli wapi, lakini nadhani teknolojia labda ilikuwa bado haijawa nzuri. Yes. Siwezi kuwasemea vibaya kwa kipindi chao, unajua walikuwa wameiti na sisi tulikuwa tunakubali sana. Yeah, lakini ndio ujue kwa sababu lazima kuna kizazi kinakuja na kinakuwa kina speed zaidi. Yes. Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo.
Okay. Comment nyingi ambazo mimi nimekuwa nikiziona kwenye vitu ambavyo mnavifanya, watu wengi wanadoubt kusema bwana hawa waongo. Hawa waongo bwana, hizi kompyuta na vitu vingine kama hizi editing, hawa waongo. Katika kile ambacho ninyi mnakifanya kina ukweli kwa asilimia ngapi?
Sikufichi, ili mtu apende kile unachokifanya lazima ufanye asilimia kama 80 vya ukweli. Ukidanganya sana ndo inakuja ile da, bwana unafanya nini, hata sisi tunaweza, tunajua ile. Kwa hiyo nadhani vizuri umetukuta tunafanya mazoezi kwa sababu watu wataona na watajua kabisa hapa bwana haijaeditiwa, sio kompyuta wala nini. Wameona live wenyewe. Kwa hiyo jibu watakuwa wamelipata kwamba ni kweli tunavifanya kweli hivi vitu live, sio kama tunaigiza tu. Umeona? Yeah.
Okay. Sawa. Pia unajua watu kama nyie huwa mnakutana na misukosuko mingi sana. Natamani kujua your real life pale unapokuwa street, unapokuwa kitaani, nini umechill labda na wana washikaji zako wa karibu pale mtaani ambapo unaishi, wanamchukuliaje Agent Bavo?
Yeah, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, unajua Agent Bavo akiwa kwenye movie anakuwa agent. Ila nikiwa huku nabadilika, anakuwa sio agent tena, anakuwa Jonathan.
Okay.
Kwa hiyo naishi, najua jinsi ya kuishi na hizi character mbili. Kwa hiyo mimi sina tatizo, lakini pia kutokana na michezo yangu ambayo nafanya najikuta napewa sana heshima na heshimiwa sana hata mtaani. Kuna watu washe kunijaribugi before kipindi ndo niko moto hata.
Ilikuwaje hiyo?
Ya, ndo kama hivyo, ilikuwa usiku kama muda saa 6 hivi. Unajua ujana, tulikuwa na sister mmoja mkali alinikubali sana. Sasa tunaona kwa my mind unajua. Kwa hiyo ikatakiwa ile wamchukue kinguvu. Kilichowatokea pale wenyewe wakaona sasa kutoka hapo ndo nikapata heshima yani kubwa. Kwa sababu nilifanya kitu cha tofauti sana pale. Yani kwamba nilifanya, yani niliwapiga wale jamaa niko juu wenyewe wako chini yani. Unajua ile unakuwa kama uchawi, lakini sio uchawi kweli.
Walikuwa wangapi?
Walikuwa wanne.
Ukawachakaza wote.
Yani kitendo cha kupanda tu juu. Yani nashuka wote wako chini.
Okay.
Kwa hiyo sasa kutokana na vile si wanaambiana, naambia bwana mwamba bwana, sio kama anaigiza tu mzee. Hii kitu kweli. Kwa hiyo kutokana na ile unavyoongea unavyosambaa mtaani unakuta wanakuheshimu, respect sana. Alafu pia mimi mtu wa watu unajua. Yeah. Lakini pia kitu nilicho nacho napenda sana kuwatoa. Mimi sio mchoyo. Yaani unajua kuna watu wengine wana DM wanaambia Bavo bwana tunapenda kujifunza lakini zinakuwaje? Mimi bwana ni kutokana tu busy sasa hivi niko busy na hizi movie, lakini nikishapata nafasi nitatoa tu nafasi ya kuwafunza wenzangu kwa sababu kipaji kama umepewa na Mungu, kwa nini unawanyima wenzio? Mimi sijapewa na hela. Kwa hiyo taambukiza wenzangu kama kawaida, kama hao unavyoona kina tuna Mkongo, kuna huyu anaitwa Mshiti ambaye anafanya naye stunt, kafanya movie moja inaitwa Chiba kama uliiona, Chiba Fight. Ya, alikuwa anacheza kama mmoja mguu mbovu. Ya, kama uliona kazi alifanya vizuri. Kwa hiyo najaribu na mimi kuwasogeza wenzangu kwa sababu huwezi jua kesho leo inaweza ikatokea chochote unajua, yes.
Tukiachana sasa kwa upande wa washikaji, tunakuja kwenye masuala ya mabebes. Watoto wazuri, changamoto ambazo pia unakuwa unakutana nazo ni zipi pale ambapo unakuwa unataka yule bebe mimi nimemuelewa. Changamoto zipi ambazo unakutana nazo unapokuwa kwenye masuala mazima ya mahusiano na mabebes?
Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, unajua mimi wanakuta wananiogopa hadi wadada. Mdada unaweza ukamfuata na kukwambia bwana tatizo naogopa nikikukera, yani unaweza ukaniua, yani kuna vitu unavyovifanya hivi ukinishushia mimi nakufa kabisa. Sasa unakuta ile ni tofauti, ukiwa kwenye movie ndo unakuwa vile, lakini ukiwa pembeni unakuwa tofauti. Kama nilivyokuambia kuna Jonathan na afu na Agent Bavo. Lakini changamoto kubwa ni hiyo nakutana nayo kwamba watu wanakuwa wananihofia sana, wananiogopa sana, lakini mimi niko tofauti sana. Yeah.
Sawa. Tuzungumzie kazi ambazo unafanya sasa hivi sasa za movies. Umekuwa ukifanya movies nyingi sana, Agent Bavo, Agent Bavo 2, nyingi nyingi tu ambazo umekuwa wewe ukizifanya. Zingine unazifahamu na zingine watu pia wamekuwa wakikutana nazo kwenye mitandao na kwenye CD. Sasa hivi kidogo kwenye soko la CD limekuwa linayumba sana, kwenye soko la movies limekuwa linayumba. Watu wengi sana wamejikita katika kufanya tamthilia, hata kuja kwa wenzetu watu wa Bongo Movie wengi wamejikita katika kufanya tamthilia. Hii kwa Agent Bavo ipoje?
Kitu ambacho anakifanya kinamlipa kweli, kinamuingizia kile kitu ambacho yeye anakihitaji, ama anafanya tu for fun, for love?
Unajua naweza nikasema kwa upande wangu kwa sasa hivi nafanya kwa sababu tayari ni kitu ambacho nakipenda na ndoto nacho, siwezi kukiacha. Kwa sababu kiukweli nisiwe muongo, yani kwa Tanzania bado kuhusu movie kulipa sio kweli. Ndio maana unaona hata wenzetu sasa hivi wamekimbia kwenye tamthilia kidogo, kule kuna nadhani hela nzuri. Sisi bado tunafanya kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo, sisi tunafanya target yetu sio hapa tu, tunataka tufike mbele. Kwa hiyo ukiacha kufanya huwezi kufika. Kwa hiyo fanya hata kama upati hela, wewe fanya tu, ila ipo siku kwa watu wataona, utaona yes, huyu kijana huyu kuna kitu anacho, hebu tujaribu kuwekeza hapa. Kwa hiyo ukishawekeza ndo nadhani hela tutaweza kupata. Lakini pia kuna soko la pili sasa hivi limejitokeza la mambo ya application. Kama kuna movie inaitwa Nyampala, kama uliona promo yake ya kuna mshikaji ambaye anayo hapo, tumefanya akaingiza kule kidogo imemlipa, sio kama kwenye CD. Kwa hiyo CD wamekuwa wezi ni wengi sana. Mtu ananunua CD moja anaenda kudouble create na kuuza huko, unajua ndio hao wameua soko hivyo yani. Kwa hiyo sio kama tunafaidika sana, hapana, kawaida, ila tunapambana, ila tunajua ipo siku tutapiga hatua.
Na kwa hiyo kazi ambayo wewe unaifanya, umeshawahi kufikiria labda mimi nataka kuvuka mipaka, au ushawahi kukutana na mtu ambaye kweli ameona Agent Bavo ana kitu na mimi nataka nimvushe Agent Bavo mipaka, twende mbali zaidi?
Yeah, hiyo ipo na wasanii hata kutoka South Africa, kuna wasanii kutoka Marekani, kuna washikaji wanatamani kufanya movie na mimi, lakini pia mimi na misingi yangu. Unajua sio unakurupuka tu unaenda kufanya tu kazi mbele afu ujue misingi, ujue yani kuna sasa hivi niko chuo cha mambo ya filamu kwa ajili ya kujiendeleza juu zaidi, kwa sababu sio unaenda kule afu unapewa script unabaki unashangaa. Kwa hiyo nimeamua kwanza, nataka kwanza hapa hapa Tanzania. Yani nitengeneze msingi hapa hapa Tanzania ili hata nikienda mbele najua huku nyuma na watu wangu naenda kuwakilisha taifa langu. So unajua natamani iko kitu kuliko kwenda kufanya vizuri mbele alafu mwisho siku hatuitangazi vizuri nchi yetu. Mimi natamani sana kuitangaza Tanzania kupitia kwenye movies za action, na ndio maana unaona movies zangu ziko tofauti kidogo. Ya natamani kufanya kitu kikubwa kama wasanii wa mbele ambao wanafanya vile. Yani naenda napiga nao collab kama kawaida na mambo yanaenda. Nadhani kama unampata Scott Adkins, yes, natamani kufanya naye movie mshikaji. Yani hata siku hata nifanya naye movie mwenyewe utashangaa, unaona inakuwaje hapa, kwa sababu vitu anavyovifanya mimi nafanya fresh na najiongeza mimi na mastanti ambao natunga mwenyewe pia, so kama yes. Kwa hiyo najiamini kwenye upande huo tutafika.
Kwa naamini siku moja wewe utaua movie na Boyka.
Yaani nitaua baba.
Scott Adkins. Mtu ambaye unamkubali?
Kawaida sana, namkubali sana. Yeah.
Sawa. Pia moja kati ya vitu vikubwa ambavyo Agent Bavo mimi nimeviona umevifanya, nimeona umeenda mbali zaidi. Kuna filamu yako sidhani kama imetoka, ila ni Agent Bavo 2, lakini mule ndani kuna Mchina. Nikashangaa kidogo, nikaona kweli huyu mwana yuko serious na anatamani kuvuka mipaka. Connection kwanza ya kumpata mpaka yule Mchina na mkafanya movie ilikuwaje?
Connection ilikuwa simple tu. Tulienda, kuna dojo lipo karibu na Muhimbili hapo. Kuna wazungu, kuna Wachina, tukaenda kwa sio Mchina tu peke yake, tumchukua hadi mzungu. Yani nataka kubadilisha kuona yani kwamba natamani yani kufanya na watu fulani, yani tusogee, unajua ile. Kwa hiyo nimemchukua humo ndani mzungu nikamchukua Mchina. Kwa hiyo haikuwa changamoto sana kwa sababu tulienda dojo tukaongea na wahusika, tukamuomba ule Mchina akataka tumlipe, tukamlipa. Kwa sababu sisi tunataka kitu tufanye na Mchina. Kwa hiyo tulipomuona tukamlipa fresh, tukakubaliana, tukafanya ngoma. Ile ngoma ni hatari, Agent 2 mzee. Sitaki niongelee sana kwa sababu tuko kwenye process ya kuiachia promo yake. Kwa hiyo ile promo ikishatoka nafikiri mtaona mabadiliko. Yeah.
Mlimtoa kama shilingi ngapi hivi?
Sasa hiyo siri ya kampuni. Hiyo siri ya kampuni mzee. Yeah.
Na zile stories, ideas ambazo tunaziona ambazo Agent Bavo anakuwa anazifanya kwenye movie tofauti tofauti, ni yeye ndo anakuwa anazitengeneza ama kuna mtu behind yeye anamsaidia kuzitengeneza?
Yeah, kuna mtu behind anatengeneza, na huyu mtu si mwingine anaitwa Adam Kafuku ambaye ndo director wangu ambaye kazi zangu zote ambazo unaziona hizi nimefanya naye. Namkubali sana yule director na sijabadilisha kwa sababu Ni mtu ambaye tunaendana, unajua mkiwa mnaendana. Ya, ananielewa, yes, na mimi namuelewa. Kwa uwezo wake anaofanya namuelewa, na mimi pia kwa uwezo wangu naofanya ananielewa. Kwa hiyo tunaenda pamoja, lakini pia yeye ndo anakuwaga ana edit. Yes. Kwa hiyo namkubali sana, anaitwa Kafuku. Yes.
Kuna jamaa nimeliona pia kwenye Instagram yako wakati napitia pitia zile kwenye clip zako ni promo ni za mapigano. Nikaliona ile jamaa fulani li giant hivi, li jamaa li refu giant fulani hivi. Unajua, alafu ikanikumbusha kumbusha ma movie fulani ambayo nishawahi kuangalia angalia huko nyuma. Yule jamaa pia naye ni mtu ambaye uko naye kwenye hizi shughuli zako za movies ama?
Yeah, yule mtu bwana, niko naye kwenye hata hapa dojo niko naye, nafanya naye mazoezi. Alinitafuta Instagram akaniomba, bro bwana, mimi haya mambo napenda, nakubali sana kazi zako, kwa hiyo naomba chance kama inawezekana mimi nipige movie na wewe. Nikaona mbona bonge la moja la casting, kamchukua mshikaji, napiga naye mazoezi hapa, kuna ndani ya Agent Bavo hiyo hiyo atakuwepo pia.
Ambayo Agent Bavo tu ambapo kuna mzungu na mchina pia.
Yes, kwa hiyo hilo dude hilo lina balaa.
Agent Bavo, labda ni changamoto zipi ambazo huwa mnakutana nazo mara nyingi mnapokuwa mnafanya kazi zenu za movie? Kwa sababu sisi tunakuja kuona vitu tayari vimeshakamilika, lakini usikute kumbe behind the scene kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea huko. Ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo nini?
Yeah, ni kweli changamoto zipo nyingi, lakini sana sana ambazo zinatukuta ni zile ambazo tunakuwa tunapanga yale mapigano, lakini mtu anatokea amesahau. Anavyosahau lile pigo unamkuta kweli lile. Mfano mzuri, kuna movie inaitwa Ulingo wa Moto, movie ambayo imenitambulisha sana. Ile movie bwana, mimi nilikuwa nacheza na jamaa mmoja, kidogo yeye alikuwa hasikii vizuri, lakini nilimpenda kwa sababu yeye alikuwa na uwezo mzuri kama wangu. Kwa hiyo nikamchukua tufanye vizuri kwenye movie, lakini mwisho wa siku kuna stand ambayo tulipanga azunguke hewani mara mbili afu anakunigusa hapa. Kuna mtindo wa kupoza pigo, lakini hakulipoza. Kwa hiyo akanigonga kweli. Kwanza nikazima. Kuja kustuka nimepasuka, yani nani damu, yani unajua ile, tukaacha kushuti kwanza mpaka kama nusu saa hivyo akaniweka sawa, afu tukaendelea. Kwa hiyo changamoto zipo, mtu unapigwa unazimia, yani unapigwa unavunjika, yani kawaida. Kama unakuwa hauko makini. Yani kwenye michezo hii inahitaji sana usiwe na stress kwanza siku hiyo mkiwa mnafanya, kwa sababu ukisahau kidogo tu imekula kwako. Kwa mfano mzuri, umetoka tunafanya mazoezi hapa. Mfano nishamwambia bana mimi nitapiga huku, alafu yeye kasahau. Kwa hiyo anaposahau kama anataka kukopea huku nakuta na pigo chali. Kwa hiyo changamoto lazima zipo. Yeah.
Pia kitu kingine ambacho watu wanatamani kufahamu cha mwisho kabisa kwenye masuala ya mapene, hichi ambacho mnakifanya kinaingiza mtonyo wa kutosha? Au pia labda nikimtaka Agent Bavo aje kucheza kwenye movie yangu, mimi natakiwa yani nijiandae sio chini ya kiasi gani?
Kwa sasa hivi mimi mtu akinipa milioni 2 nafanya kazi yake, lakini nategemea pia na kazi yake. Ya, lakini chini ya hapo sifanyi. Nishakataa kazi nyingi na ndio maana huoni movie zangu sana sana ovyo ovyo. Ya, nishakataa kazi nyingi kwa sababu nalinda ile status yangu, kwa sababu napenda kufanya kitu nisogee mbele, sio nirudi chini. Ya, kwa hiyo mtu akiwa na milioni 2, ya, tunaongea hapo, tunaangalia kazi, nimeielewa fresh, tunafanya. Yeah.
Bwana fresh.
Yeah.
Bwana, tulikuwa na Agent Bavo, mmoja kati ya vijana ambao wanafanya action movie kutokea hapa Bongo, na huyu bwana yeye amekuja kuzifanya hizi action movie kuwa advanced kidogo. Hata ukipita kwenye page yake ya Instagram, unatumia page gani vile?
Agent Bavo.
Agent Bavo.
Yes.
Hata ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia kwa jina la Agent Bavo, unaweza ukaona zile clip ambazo amezifanya za mapigano. Ziko more advanced kidogo tofauti na zile ambazo zilikuwa za kipindi kile nyuma. Au sio bwana? Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital, Wasafi News. Behind the camera ni my brother Kasanga Mtumbaya.